One love.
Ni katika mkutano na viongozi na wanachama wa ODM eneo la Kwale ambako kinara wa ODM Raila Odinga aliendeleza ziara yake eneo la Pwani kwa siku ya tatu sasa.
Sawa sawa.
Odinga akiwahakikishia wanaopania kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kupitia tiketi ya ODM kwamba uchaguzi wa mchujo utakuwa wa haki na usawa kwa wote.
Hiyo maanake tumesema sisi tunataka kuona kama kuna demokrasia kwa mambo ya uteuzi ili chama chetu iweze kupata viti vingi zaidi katika County Assembly na tena katika bunge ya taifa la Kenya. Vile vile nimesema tuna ushauriano na vyama vingine. Tutafanya mseto na vyama vingine. Alafu tutakubaliana ati eneo hii chama hii ndio itaweka candidates. Hapa chama hii.
Aidha, akiwahutubia wakazi wa eneo la Kwale, aliwaelezea kwamba ODM ina sera zitakazoinua uchumi wa taifa letu kwa jumla, akipuuzilia mbali mfumo wa bottom up.
Amekuwa trained, yeye ni specialist ya ICT, afanye kazi ya ICT. Kama yeye ni mechanic, hivyo hivyo. Electrician, plumber, mseremala na kadhalika. Kazi wa maana, si kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnakataa wheelbarrow? Wangapi wamekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Ni kazi wa maana ndio mimi naongea juu yake. Na inawezekana.
Huku swala telezi la ardhi likiendelea kuzua mihemko mbalimbali katika eneo hilo la Pwani, Odinga aliwahakikishia wakazi kwamba watapata vyeti vya umiliki wa ardhi iwapo atatoa ushindi.
Wengi ya wakaaji hapa wamekuwa ni masquatter katika ardhi yao. Najua serikali imejaribu kupeana title deeds, lakini haijatosha. Ile ambayo imekuja juu yake sana ni mambo ya ujambazi. Wale watu ambao wanakuja wanaenda kwa mahakamani na wanapata ile na ile title deed ya bandia, wanakuja naye ati yeye ndio mwenye shamba hiyo, alafu sasa anaenda anachukua polisi, unakuja na matrakta kuvunja vunja manyumba ya watu, watu wanakuwa masquatters katika nchi yao.
Viongozi mbalimbali walioandamana na yeye wakielezea kwamba wakati umefika wa Raila kuliongoza taifa.
Mimi jameni, hapa Kwale, hata kama nimekuja hapa Kanana nisikie kama inatangazwa mimi Raila Amolo Odinga, ya. Hiyo siku najua tutakuwa na Kenya ambayo itakuwa na heshima dunia nzima.
Wameniambia Junet, sisi kama watu wa Jubilee tumekataa kuunga mkono huyu jamaa anaitwa William Ruto kwa sababu yeye ni mfisadi. Hiyo tu. Tukimwachia nchi, nchi itafilisika. Nikasema hiyo ni kweli. Kwa sababu nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Tukifilisisha nchi, sisi wote tutaangamia ama tutaangamia.